Twende kazi.
Simu blonde inatuvuruga bora uzime.
Na mtazamaji, Juma anasema kwamba tukio hili si jema sana, si tukio zuri sana wakati mwingine, kwa sababu kuna kitu ambacho wakati mwingine kinauzi fulani hivi.
Alimchoma mama shingoni.
Na nini?
Hamna tena akamchinja hapa shingoni.
Alimchinja.
Eh.
Alikuwa anatumia kifaa gani?
Kisu.
Kisu.
Eh.
Ilikuwa Juma, hili jambo limekuuzi kwa namna gani?
Naam. Asilimia kubwa sana bro. Linanumiza sana roho. Huu ni ukatili ambao haufai katika upande wa mwanadamu. Ni ukatili kwa kweli, yani hauwezi kukubalika mahali popote pale bro.
Ukistaajabu ya
Na inakuwa kama ni tabia. Kwa kuwa sasa shida inapokuja ni kwamba mauaji yote yanayotokea ni swala mapenzi la mtu na mkewe, halipo hadharani. Lingekuwa ni tatizo la kijambazi bro, hata mimi mwenyewe ningepambana nalo kuhakikisha kwamba majambazi wote tunawaangamiza wasiwepo sehemu hii hapa, waondoke. Sasa mauaji yote haya brother ni mtiririko wa mauaji yanayohusu swala la mapenzi, mtu na mumewe wako ndani ya nyumba yao, ndani ya chumba chao wawili.
mtu na mtu wawili.
Hata kama unaweza kusaidia kijiji, utawasaidia vipi watu wanagombana ndani wako wawili?
Au utakuwa na chombo gani cha kwamba ukaokoe mtu ambaye
Na darubini, utakuwa na darubini gani ya kujua maisha ya watu? Utaokoaje? Lakini anaumiza sana bro, ndugu mwandishi, yanaumiza sana ndugu mwanahabari.
nini cha kufanyika?
Cha kufanyika kwanza, msaada wa kwanza, mimi niombe tu vijana wetu wajifunze kutembea.
Watembee shule.
Watembee kwanza, wajifunze.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yawezekana vijana wengi hawajaenda shule?
Watembee bro.
Shule yani tunazungumzia labda ile A A A, yani mtu kujifunza A E I O.
Shule wameenda brother, shule na mapenzi vitu vitu tofauti. Mapenzi ni mapenzi, shule brother, form 6 mwenyewe brother anayumba kwenye mapenzi, au sio?
Ni shule.
Kama form 6 anayumba kwenye mapenzi, sasa uje kwa mtu wa darasa la 7 huyo ambaye kazaliwa kijijini aje ukaa hata mjini hata siku moja.
Huyo mwamba huyo.
Maana hawa wana vijiji wote hawa wana kijiji wote. Hawa wanaitwa wazee wa kijiji ambao hawajatembea hawajatoka. Shule amekosa na madarasa yake 7. Tena madarasa 7 failures. Sio yale yenye nafuu, yale failures. Alafu haje kutoka, haje kutembea. Alafu anapata mwanamke mzuri. Alafu bro, huyu mwanamke mzuri baadaye anakubali, anamwacha. Alafu yeye ni mshamba wa mapenzi. Haje kuona wanawake wazuri. Kiteto kwa mwaka anaenda mara hii hapa na Kiteto ni maili nini?
Mara moja. Ni kilomita 6.
Kilomita no, kilomita 13. Ni lita moja ya gari ya petroli. Sio, umeelewa? Anashindwa kujiongeza kufika. Na ndio maana inatokea kwamba mtu anapokuja kwenye kuachwa anaona kama kauawa kwenye moyo wake. Wakati kile kitu ni cha kawaida bro. So umeachwa, nenda katafute mwanamke mwingine bro.
Hujanyimwa.
Hujanyimwa, nenda katafute mwanamke mwingine. Zamani sisi hapa, ili umpate mwanamke bro, unaweza ukaenda zaidi ya miezi 3 unatafuta mwanamke na usimpate.
Zamani.
Zamani.
Hivi tukisema zamani ni miaka
Mimi nilizaliwa mwaka 1974 bro. Kwa hiyo mimi ni wa zamani. Hii afya hii natembea sana ndani ya miji. Mimi brother ni superstar. Zunguka sana humu mote. Kwa hiyo afya yangu pia nimeilinda. Sinywi pombe, sivuti sigara. Umeelewa? Kwa hiyo siku hizi wenzetu yani. Brother, hapa kuna sehemu inaitwa Mboga Saba.
hapa hapa.
Hapa hapa. Watoto wazuri wapo bro pale.
Yaani kwa maana yani unazungumzia hapa hapa mbele.
Hapa mbele kuna baa yetu ya Mboga Saba.
Mboga saba.
Watoto wazuri wapo brother. Kuna vibaya vingi watoto wazuri.
Yaani tukitoka hapa tutafika. Na tutaona.
Tutafika bro. Watoto wazuri sana wapo.
Yaani fiskali.
Piskali kabisa zipo. Vijana wakienda pale hawezi, yani tuseme tu maisha ya wanawake wa siku hizi, huwezi kutongoza siku 5 mpaka siku 6 bro. Ukijiona unatongoza mwanamke siku 6 mpaka siku 5, una sura kama gobole.
Una shida.
Unasikia?
Una hela.
Hutafuti pesa, ni mvivu, mavazi yako ya ovyo, huogi, una umaarufu wote.
Uogi.
Lakini kama unaoga, hata kama unapata buku mbili mbili, wanakuona, hawezi kutongoza siku 3 brother, maisha siku hizi.
Dakika chache cha.
Siku moja tu mnaelewana. Siku hizi kwani brother, si mafungu ya hela ndio yanahesabiwa. Mnaelewana tu. Lakini hao vijana wetu wanachangiwa na uvivu.
Hawataka kazi. Wanataka kulelewa.
Subiri kwanza, hawataki kuoga, wachafu. Halafu vibenteni. Wanataka kulelewa.
Hii ya kulelewa bro ndio inatuletea si matatizo hapa, hawafanyi kazi.
Hebu ngoja.
Hawafanyi kazi.
Hebu ngoja. Njoo best. Njoo. Mambo vipi esi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Una mke?
Ndio.
Na watoto wangapi?
Wawili.
Unasikiaga kitu kinaitwa kijana wa kiume kulelewa?
Ndio nakisikia.
Hebu tuambie, yani kulelewa maana yake nini?
Kulelewa vijana wengi sana sasa hivi utakuta wanaenda kwa wanawake wenye hela. Watafuta wanawake wanaojua kutafuta pesa. Ndio wanakoenda huko.
Wewe uliwahi kulelewa?
Ah, hapana bado.
Hao mama wanakuwaje?
Hao mama wanakuwa wakubwa, vijana wanakuwa wadogo. Wao wenyewe vijana ndio wanakuwa wanatafuta wamama wakubwa. Eh.
Wewe unamfahamu ambaye analelewa?
Hapana, kwa sababu bado simfahamu. Eh.
Ukijaribu kuangalia hapa kuna kijana ambaye analelewa.
Hapana, hapo kwa hapo bado sijaona.
Tukitoka hapa unaweza ukatuonyesha mahali popote kijana anapolelewa.
Wapo, ila sasa huwezi kuwaonyesha.
Kwa nini huwezi kuonyesha?
Hapo sasa hiyo inakuwa ngumu.
Utachomwa kisu.
Eh. Tunaogopa kuuawa sasa hivi.
Okay. Okay, sawa. Unachosema ni sahihi. Umeungwa mkono na kijana.
Unakuta kijana ana miaka 28 anatembea na limama lenye miaka 49 mpaka 50. Brother ambaye hata mimi Juma Madini mwenyewe namuogopa huyo mama. Yaani mtoto mdogo wangu mwenye umri wa huyu hapa atembea na mtu mwenye miaka mpaka 50 mpaka 60.
Ishi kunilele.
Kulelewa, wavivu hataki kufanya kazi. Na maana unaona kwamba akipata mwanamke amemkubali,